Hii ni Fumo 255, karibu katika dondoo za michezo. Kila kinachotrendi katika mitandao ya kijamii utakikuta mahala hapa. Kama umepitwa na lolote, we njoo tu Fumo 255, utakuta kila kinachotrendi kwenye mitandao ya kijamii. Kubwa ni sakata la Clement Mzize, usajili wake ni balaa babu kubwa, mamilioni ya dola yamewekwa mezani, ni Yanga wenyewe kusuka ama kunyoa. Kijana yupo tayari kwenda kulitumikia soka kimataifa ama bado yupo Jangwani? Yote hayo ninakujuza hapa, na dili la gharama ya Clement Mzize, unaweza ukaujenga uwanja wa Bunju, uwanja wa Simba Sports Club, ukamnunua na mchezaji kama Lionel Christian Ateba, mchezaji mwenye majina ya wachezaji wakubwa kwelikweli, na bado chenchi kabaki. Huo ni usajili unaotikisa ligi kuu soka Tanzania bara, usajili ambao unanikumbusha mchezaji wa zamani wa Simba Mbwana Ali Samatta alivyosajiliwa kutoka Simba kwenda TP Mazembe, akitokea Mazembe na kwenda KRC Genk. Huu ni usajili ambao unazungumzwa katika mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini katika vijiwe vya soka haviachi neno kuhusiana na usajili huu. Young Africans endapo watakamilisha dili hilo nono, basi wataondoka na mabilioni ya pesa. Huyu ni kijana Clement Mzize, mchezaji ambaye ametokea kwenye timu ya vijana. Mimi binafsi nimeshawahi kuzungumza na aliyewahi kumsajili kijana huyu, na kesho nitakuletea exclusive interview maalumu na aliyemleta Yanga mchezaji huyo. Nitakujuza hapo kesho ni nani huyo. Lakini kubwa hivi sasa tunaangazia Clement Mzize akiwa ndio kwanza ameitumikia Yanga kwa misimu miwili na nusu tu, lakini mabilioni ya pesa yanamuita huyu kijana Clement Mzize. Huyu ni Clement Mzize, kijana kabisa mwenye umri mdogo, akiwa ndani ya klabu ya Young Africans. Tayari klabu kadhaa wa kadhaa kutoka Afrika hii hii zinamuhitaji mchezaji huyo. Unadhani ni kipaji kikubwa cha namna gani Clement Mzize akiwa amehusishwa na klabu kadha wa kadha? Ameshawahi kuhusishwa na RS Berkane, MS Alger, lakini hivi sasa donge nono kweli kweli limewekwa mezani na kutoka katika klabu ya Libya Al Ittihad. Hii ni klabu ambayo imeshacheza michezo mikubwa na hatua kubwa katika michuano ya Afrika. Leo Clement Mzize yuko mezani mwa Al Ittihad. Je, unadhani usajili wake utakuwa namna gani? Striker huyo zao la timu ya vijana kama nilivyokuambia la Yanga, yupo ambaye alimleta Yanga. Nitafanya naye exclusive interview na utapata kumuona hapo kesho. Usisahau tu kusubscribe ili uweze kumuona. Na donge nono hilo la pesa lililowekwa mezani kwa ajili ya mchezaji huyo ni kiasi cha shilingi bilioni 3. Bilioni 3. Ukizichukua bilioni 3 wewe tayari ni bilionea, huwezi kusema tena ni masikini ama fukara. Mchezo wa mpira unalipa. Wazee, wazazi, waacheni vijana wakalitumikie soka, maana huko sasa ndiko kwenye hela. Usimng'ang'anie mtoto kusoma kama hapendi kusoma, mwache mtoto atumikie kipaji anachokitaka kucheza ama kukitumikia. Bilioni 3 zinamhitaji Clement Mzize, ni saini yake tu, akisaini anazikusanya bilioni 3. Young Africans inanufaika na hilo, huku ada yake binafsi ya kusaini tu, tunasema sign on fee kwa lugha ya Kiingereza, ada yake binafsi ni zaidi ya shilingi bilioni 1.3. Nazungumzia mamilioni ya pesa hapa. Yote haya yanamuhusu Clement Mzize. Kwa miaka miwili ni bilioni 1.3 sign on fee kwa kijana huyu, lakini ada yake ya kusaini pekee ni bilioni 3, na hiyo ni mbali na mshahara. Mshahara wake Clement Mzize akitua Al Ittihad ni shilingi milioni 50 kwa mwezi. Je, Unadhani ni kijana gani asiyetamani kuzishika fedha hizo? Ni mzazi ama mlezi gani asiyetamani kuona mwanaye anavuta milioni 50 kwa mwezi? Hii inaonyesha ni wazi kipaji kinalipa. Tuache watoto wetu waende shule, lakini tusiwanyime haki zao za msingi kuonyesha vipaji vyao. Kama mtoto wako unaamini anacho kipaji hicho, maana siku hizi ama dunia ya sasa kipaji kinalipa kuliko hata kuajiriwa. Hilo lishike hapa. Sasa wacha nitaje fedha zinazotumika kwa ajili ya kumnasa mchezaji huyu. Inawezekana hukunielewa vizuri, narudia upya. Nasema hivi, shilingi bilioni 3 ni kwa ada ya uhamisho wa mchezaji Clement Mzize kutoka Young Africans Sports Club kwenda kuitumikia Al Ittihad ya Libya. Lakini ada binafsi, yani kwa maana ya mchezaji tu binafsi, tunasema kwa Kiingereza kimombo sign on fee, ni shilingi bilioni 1.3. Ina maana Clement Mzize akiangusha saini, tayari ada yake binafsi ni bilioni 1.3 kwa miaka miwili. Ina maana huyu ni mchezaji hata akishindwa soka huko akarudi Young Africans bado ni tajiri. Bilioni 1.3 ada yake binafsi. Milioni 50 ni mshahara wake binafsi kwa mwezi, ambao kwa miaka miwili, ndani ya milioni hiyo 50, ndani ya miaka miwili atavuna kiasi cha shilingi bilioni 1.2. Huu ni mshahara. Kumbuka, sizungumzii sign on fee aliyochukua ya bilioni 1.3. Nazungumzia mshahara wake kwa miaka miwili ni bilioni 1.2. Hapa tunazungumzia mamilioni ya fedha, na huyu ni Clement Mzize, mchezaji mchanga kweli kweli, mwenye umri mdogo. Ni nani asiyetamani kuona mtoto wake anavuta pesa nyingi kiasi hiko? Ni nani asiyetamani kuona kijana wake anavuta pesa nyingi kiasi hiko? Ni nani asiyetamani kuona klabu yake inauza mchezaji kwa gharama kubwa kama hiyo? Dili hili la Clement Mzize, endapo wenyewe Young Africans wakithibitisha kwamba tumeamua kumwachia, basi litaandika historia nyingine kunako ligi kuu soka Tanzania bara kwa mchezaji kuuzwa kwa dau kubwa na nono kwelikweli. Usajili wa namna hii umewahi kutokea huko nyuma, lakini sio kwa ukubwa huu. Usajili wa namna hii umetokea kwa Mbwana Samatta. Usajili wa namna hii umetokea kwa Clatous Chota Chama. Usajili wa namna hii umetokea kwa kijana Konde Boy ambaye amewahi kuitumikia Simba Sports Club na hatimaye akarudi tena Simba baada ya kushindwa huko Al Ahly. Kijana huyo ni Jose Luis Miquissone. Huo ndo usajili mkubwa kweli kweli, lakini kwa sasa usajili huu wa Clement Mzize unaweka rekodi mpya kwenye soka letu. Tusubiri tuone ni kusuka ama kunyoa, lakini yote kwa yote ni Young Africans wenyewe wataamua kumwachia mchezaji huyo ama kubaki naye. Wataacha mabilioni ya pesa kiasi hiko ama kuyachukua. Kumbuka Yanga walishindwa kuingia robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na hivyo kushindwa kwao wamekosa fedha nyingi. Na je, kumuuza kwa Clement Mzize huenda ukawasaidia wao kupata fedha ambazo zitawasaidia kwenye usajili wa wachezaji wajao, na pengine tuone, je, Clement Mzize anakubali kwenda huko na ama kuacha fedha hizo? Ni nani anaweza kuacha fedha nyingi kiasi hiko? Kwa wangu mimi ninasema hakuna, ila muda utazungumza kwamba je, atakubali ama la. Ila kwa kiasi cha dau nono namna hiyo cha shilingi bilioni 3, usajili tu wa Clement Mzize unatosha kabisa kutengeneza uwanja wa Bunju, uwanja wa Simba Sports Club. Lakini pia chenchi zinazobaki zinaweza kumnunua mchezaji kama Lionel Christian Ateba na bado chenchi zikabaki mezani. Huo ndo usajili mkubwa kwelikweli. Kama unabisha bisha, kama unaleta mapenzi na timu yako basi leta, lakini fedha za Mzize ni fedha nyingi kwelikweli.
Tuone muda utaongea. Hapo kesho nitakapopata nafasi nitafanya interview na mtu aliyemleta Clement Mzize Young Africans, mtu ambaye sio tu kumleta, amehusika kumsajili mchezaji huyo ndani ya Young Africans. Atatuambia alikionaje kipaji cha Mzize mapema na kiasi hiko mpaka akamleta Young Africans. Hapo nyuma nilishawahi kufanya naye mahojiano katika baadhi ya chombo cha habari ambacho nilikuwa nikikitumikia. Aliwahi kunidokezea tu kidogo akisema kwamba Clement Mzize alikuja Young Africans hata viatu hana, alikuja na viatu vibovu, akaamua kuambia uongozi wa timu hiyo kwamba mimi jamani, narudi nyumbani kwetu Iringa, maana maisha ya hapa Dar es Salaam yamenishinda, kwa sababu hata viatu vya kuchezea mazoezini sina. Lakini busara ya viongozi hao wakasema, hapana kijana, wewe una kipaji, utabaki Dar es Salaam na utabaki ndani ya Young Africans, kwani viatu ni shilingi ngapi? Wakaingia sokoni pale Karume na kumletea viatu Clement Mzize. Haitoshi, wakamwambia kijana, tunakuhakikishia kila wiki utapata mshahara wa shilingi 200,000. Hilo ni jambo dogo nimekudokezea kuhusiana na Clement Mzize alipotua pale Jangwani. Mengi utayafahamu kwenye interview nitakayofanya na mtu huyo panapo majaliwa hapo kesho, kama Mungu atatupa uhai, lakini pia kama kila kitu tulichokipanga katika mahojiano hayo kitakwenda sawa. Hii ni Fumo 255. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.